Hali gani mfuatiliaji wa Ga Power TV, ni matumaini yangu uko sawa na unaendelea na majukumu ya hapa na pale. Taarifa zilizotufikia muda si mrefu ni ajali mbaya iliyoweza kutokea huko Marekani ambayo imeweza kusababisha vifo vya watu watatu ikiwemo mmoja kati ya photographers wakubwa sana hapa Marekani ambaye anafahamika kwa jina la Pepsi Boy, ambapo yeye alikuwa kwenye gari na dada yake pamoja na watoto wawili, walikuwa wanaelekea mahali fulani hivi kwa ajili ya issue za kifamilia, lakini baada ya muda wakaweza kukutana na ajali mbaya baada ya kugongana na gari, yani truck iliweza kugongana nao, na kwa bahati mbaya watu watatu waliweza kufariki hapo hapo, tukimwongelea ye mwenyewe Pepsi Boy, lakini pia dada yake amefariki na mmoja kati ya watoto wa dada yake, ambapo ajali hiyo mpaka sasa hatujapata taarifa kamili kwamba vipi kwa ule upande wa pili gari walilokutana nalo imekuwaje na vitu kama hivyo, lakini kwa taarifa tulizonazo sasa kwamba tumepoteza moja kati ya photographers wakubwa sana na wazuri sana waliokuwa wanafanya kazi zao hapa USA, lakini pia tumepoteza nguvu kazi nyingine ambaye dada yake amefariki pamoja na mtoto mmoja, ila mtoto mwingine yuko hospitali na hali yake si nzuri. Hivyo wote tunaomba kuzidi kuwaombea watu hawa huko waliko, Mungu aweze kuwapunguzia adhabu ya kaburi, lakini pia tumuombee yule ambaye yuko hospitali kwa muda huu. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Sisi sote ni mavumbi na mavumbini tutarudi, na yeye aliyetangulia ni leo, lakini sisi kesho safari yetu inafuata. Hii ni Ga Power TV kwa ajili ya stories na updates zote, nini kinaendelea na taarifa zote, basi utazipata hapa hapa Ga Power TV. Kwa sasa sina la ziada, mpaka wakati mwingine, kwa heri.